Habari, na tukiwa katika harakati za kukuhabarisha taarifa tofauti, Mjawir Media imefika moja kwa moja kwa mwanadada anayejishughulisha na mambo ya uchakataji mafuta ama utengenezaji wa mafuta aina mbalimbali. Leo tena tukamsikilize mwanadada huyu anatumia njia gani kutengeneza mafuta haya, na yasikia hapa yananukia vizuri, kwani ni mafuta tofauti. Tuende tukamsikilize mwanadada huyu, ambapo leo tupo katika sikukuu ya pili. Yeye atatuonesha aina za mafuta na jinsi anavyotengeneza. Jitambulishe wapenzi watazamaji wapate kujua.
Kwa majina naitwa Yusufa Salum Mohamed. Jina langu la biashara ni Yuu Craft, wa utengenezaji bidhaa mbalimbali ikiwemo mafuta ya Hibiscus Kids Hair Oil.
Haya, Yusufat.
Naam.
Yusufat, tunaendelea kuwa sasa hivi wanawake tunaona wanawake tofauti wanabuni biashara. Lakini biashara yako unaibuni mwenyewe, naona hapa ni mafuta na mafuta ya aina mbalimbali. Ni kitu gani kilichokupa hope au kilichokuongoza ili ukaanza biashara hii ya utengenezaji wa mafuta?
Kwa sababu napenda zaidi mambo ya urembo, na ndio maana nikaamua niingie katika biashara ya urembo. Maana nikatengeneza mafuta ya nywele, nafanya scrub, natengeneza udi, vitu kama hivyo.
Mpaka hivi hapo ulipo biashara hii ulianzisha, unakumbuka kipindi gani mpaka hapo sasa hivi?
Ni miezi miwili.
Miezi miwili. Mashallah. Katika utokaji wa biashara hii unaonaje katika utokaji wake?
Alhamdulillah, kila siku zikienda unaongezeka utokaji wake.
Unaongezeka. Haya, hapa tunaona kuna aina ya mafuta mbalimbali. Hii hapa inaitwa, hebu soma,
Natural hair growth.
ni mafuta ya nywele
Mafuta ya nywele kwa ajili ya mtu mzima.
kwa mtu mzima, kutokana na nywele zao kuanzisha
Kutokana na viungo nilivyovitia. Zaidi kwa sababu mna karafuu, kuna rosemary, nimetia uwatu. Sasa viungo vyake vizuri zaidi kwa mtu mzima.
Kwa watu wazima yani.
Sababu kama mfano karafuu kwa mtoto itakuwa si nzuri kwenye ngozi.
Kwa hiyo hii kwa watu wazima ambao watu wazima walikuwa washapitia age au mpaka si age zetu kazini tunatumia.
Hata sisi tu tunatumia, hamna shida.
Watoto wadogo hawatumii.
Kwa watu wadogo yapo mafuta yao.
Sawa, hii ni
Natural hair growth.
mafuta ambayo hayo yana nywele ukitumia mafuta haya nywele inakuwaje kuwaje?
Kwanza inakuwa nyeusi, halafu inajaa, halafu inakuwa laini. Mafuta haya
Na bei yake mafuta hayo
13,000 chupa moja.
13,000. Haya, tunatoka katika haya mafuta ya nywele tunakuja kwenye kikopo hichi. Ndani yake kikopo hichi naomba kufungua tu. Mashallah, udi huu Waarabu sana wakienda kwenye shughuli zao nasikia udi kama huwa wananukiza katika maharusi zao.
Ndio huo kabisa.
Ni udi huu ni kitu gani au ni material gani unatumia kutengeneza udi huu?
Natumia kuna mafuta ya udi, natumia kuna vijiti vya udi, vijiti vipo special vya udi hivyo ndio nanunua.
Vijiti vya aina gani?
Kwanza kabla hapo na viroweka. Na viroweka vijiti vya udi, mafuta ya udi na kuna mafuta ya Rivado. Na viroweka kama wiki 3 hivi. Ndipo na mchanganyiko wangu ule na upika sasa kwa kutumia shira ya sukari.
Shira ya sukari.
Labda ile shira ya visheti, shira ile ya sukari ambapo hutii maji, unatia maji ya rose water.
Kwa hiyo mashallah, tunatumia shira ya sukari.
Shira ya sukari ambapo shira hiyo hutii maji, unatia maji ya rose water. Yaani ni sukari na maji ya rose water.
Maji ya rose water. Ni maji ya aina gani?
Alafu ni maji yapo mekundu hivyo katika vichupa, yaani maji yapo special hivyo. Alafu mchanganyiko ule ndo unatia sukari, halafu ndipo unatia ule mchanganyiko ambao ushauroweka, unakoroga, unatia na mafuta ya udi hapo, unapika.
Kwa hiyo unaipika mpaka unaikuta ndio kama hivi inaganda kama visheti.
Inakuwa kama hivyo.
Mashallah. Uwezo kwa haraka haraka ulikuwa hujui, uwezo ukatizama ukasema hii imechanganyishwa na shira. Utajiuliza kwa sababu
Ila unaona sukari ipo juu.
unaweza ukasema mimi siwezi nikakwambia hii sukari kama hujaniambia.
Sukari hiyo, sukari ya kawaida.
Sukari kwenye ufukuzaji wake unaonaje inakaa kwa muda gani katika nguo au chumba?
Inakaa muda mkubwa, inaweza muda mkubwa.
Muda unaweza ukafua ikabakia harufu kwa mbali.
Inabakia kwa mbali, ila mfano ukiweka ukumbini hivi umefukiza basi inakaa muda mkubwa.
Haya, udi huu ndo udi tu, hauna udi yani hauna jina.
Unao zaidi ni na first mimi naika yuu craft, alafu naika mafuta yangu ya udi natumia
Kwa hiyo kama kikopo kama hichi unakuwa unauza bei gani?
10,000.
10,000. Haya, kikopo kama hicho 10,000, mashallah. Bei tunaziona zipo pale pale, hazijapanda kwenye za kawaida, mashallah.
Bei ni za kawaida ambapo kila mtu anaweza kutumia.
Haya, tunaelekea hapa pia, naona huu ni kama huu.
Ni kama huu, tofauti ni vikopo, ambapo huu ujazo wako ni mdogo ni 2000, huu ujazo wake ni mkubwa.
Tofauti ni vikopo.
Sasa kama huna uwezo wa kuchukua hapa, unachukua tu hichi kidogo unaenda kufukiza.
Kwa hiyo kutoka kwenye 10,000 mpaka kwenye 2,000.
2000.
Jamani, tulikuwa hali zetu duni, tunaweza kuja kununua udi hizi zilizokuwa ni za 2,000. Ni udi huu huu wa 10,000 ambao unatengenezwa huu, anasema kuvijiti vya udi, sukari anatengenezea kwa shira, anaongezea na mafuta ya nini? Mafuta ya nini?
Yapo mafuta ya udi. Mafuta ya udi.
Mafuta ya udi yale.
Kuna Fatma ndo napikia.
Tunaacha mpenzi mtazamaji, tunaenda katika kikopo chengine hapa, na kiona kina mfuniko wa rangi nyekundu na jina lake kama hili hapa, Face and Baby Scrub.
Scrub
Haya, scrub hii ni scrub ya ina matumizi gani katika miili yetu? Scrub najua kwenye
hiyo inang'arisha. Kwanza hii haichubui. Haichubui. Isipokuwa inang'arisha ngozi, inafuta mfano una kovu kovu za uso zinaondoka.
Kovu za uso. Ni material gani hapa unaanza, alikuwa ni material makubwa ambapo unatia humu yanasababisha
Kwanza natia kahawa.
kahawa hii tunayokunywa
Kahawa hii tunayokunywa. Sasa kahawa ndio inakuwa nyingi, nachanganya na manjano ya bizari.
manjano ya bizari, bizari mbichi ile, unga wake.
Nachanganya na unga wake.
Okay.
Unga wake. Natia na uwatu na habati sauda.
Okay.
Alafu naweka na kiharufu kidogo
Cha kuvutia huko vanilla.
vanila, cha kuvutia, kwa sababu ile kahawa tunaikata, kwa hiyo unaweka vanila ili ukijitia harufu inakuja juu.
Okay, sawa. Hii ni scrub ya usoni, mwili mzima,
Ya body and face, yani mwili ukitaka usoni na mwili mzima.
mwili mzima. Haya, kama kwenye kutumia tuseme tunaanza kwa usoni. Usoni ni reception ya mwanamke.
Lazima hiyo.
Okay, sawa. Tunatumiaje kwenye unaanza kukoga upate mwili we mnyevu mnyevu pale au vipi?
Kwanza unajitia maji. Ukishakujitia hayo maji huyapangusi. Ule ule umaji wako ndio unaitia hiyo scrub yako. Alafu utasugua pole pole kidogo kidogo, Kwa sababu humu pia ndani yake mna sukari.
Kidogo kidogo.
Sasa yale machenga ya sukari yanasaidia muda wa kusugua ikakaa sawa.
Kuna sukari.
Alafu unakaa kama dakika zako 5, unanawa tu kwa maji ya kawaida.
Mpenzi mtazamaji, ili nikuhakikishie hii ni scrub iliyokuwa nzuri. Mimi leo nitajitahidi ninunue scrub hii nikatumie. Baada ya siku kadhaa tutarudi hapa, utaniangalia sura yangu. Je, scrub hii inaenda vizuri na maelezo aliyoyatoa mwanadada huyu. Ni bei gani hii?
5,000.
5,000. Kikopo chote hichi.
Chote hicho.
Mashallah, 5,000. Haya, ni harakati gani unayoitumia kuanzisha hii face and body scrub? Yaani unaanza kuipika vipi?
Unachukua unga wako wa kahawa, lazima kwanza uchunge.
Uchunge.
Uchunge kwa sababu na sometimes unabaki zile machenga machenga fulani. Ukisha kuchunga sasa ndipo natia mchanganyiko wako mwingine wa manjano, watu na habati sauda na sukari.
Wa nini? Ambassador.
Yaani kwa mfano kahawa ni nusu, sukari inakuwa kilo 1 mara mbili yake, sukari itakuwa nyingi. Halafu unachanganya kwa maji ya rose water. Yaani yale maji ya katika udi pia kunachanganya. Ushakuchanganya ushakaa sawa, unatia kwenye vikopo kwa ajili ya kuuza.
Haya, hii scrub yetu hii unakisia ni siku ngapi ukitumia inaweza kuleta mabadiliko katika
Ukinawa tu uso, yani kwa mfano umetoka katika uso, baada ya kunawa tu unaanza kuhisi ngozi ishakuwa nzuri.
ishaanza kulainika.
Inabadilika, lakini siku ya pili ukiamka mabadiliko endelea kuendelea.
Sawa, asante. Tunashukuru kwa kujua scrub hii inavyotengenezwa na umahiri wake upoje. Tunaelekea hapa katika mafuta haya yanaitwa Hibiscus Kind Hair Oil. Haya mafuta naamini yanatengenezwa hibiscus ama
Pia imo ndani yake.
ndani yake. Haya mafuta haya tunasogeza hivi vitu kwanza, tunaanza kuchakata mafuta nini hii. Mafuta haya naona chupa yake hii chini ina hibiscus lenyewe.
Yana hibiscus zenyewe. Haya ni mafuta kwa ajili ya watoto wa kike au wa kiume. Ikiwa mtoto nywele zake hazijajaa, ana nywele kidogo, nywele zake zipo nyekundu, unamtumia mafuta haya, litamsaidia sana kwa ajili ya nywele hizo. Pia mafuta yetu haya ni mchanganyiko wa vitu vinne ikiwemo hibiscus, rosemary, Mafuta ya mzaituni na mafuta ya nazi yale meupe. Mchanganyiko huo tunauchanganya, tunaupika, tunapata mafuta haya hapa, ambapo pia mafuta haya ni salama kwa mtoto, ya hayamfanyishi uwasho. Pia mafuta haya yanamtoa mba. Kwa watoto ambao ni mba, kwa watoto wanakuwa wanajitia michanga kwenye kichwa. Kwa hiyo michanga hiyo inasababisha kuota mimba kichwani. Mafuta haya yanasafisha, yanakopo vizuri mtoto huyo.
Haya, Yusra, tunashukuru kwa kujua biashara yako hii. Unatuambia nini katika jamii zetu?
Ushauri wangu nachoambia, tujiajiri. Na pia tusitegemee tu cha kupewa. Ujiajiri, ujitume, upate riziki yako. Si tu lazima labda ujiajiri kupika mafuta, hapana. Kama kuchora, kuna makeup, kuna kushona, ni vitu viko vingi. Lakini zaidi tujiajiri ili tupeleke maisha yetu mbele.
Mashallah. Haya, mpenzi mtazamaji, mimi na Yusra hapo tunakumalizia kama hivyo katika biashara zetu hizi tulizokuonyesha hapa za mafuta, scrub pamoja na udi. Haya, tunakwambia kwamba karibu katika biashara yetu hii ya
Yuu Craft. Tunapatikana Magomeni Zanzibar. Wote mnakaribishwa. Namba yangu ya simu ni 0779 79 92 90. Vile vile tunapatikana TikTok kwa jina la Yuu Craft. Karibuni sana.